Mimi nashangaa sana. Baada ya kufanya maandamano, akaingia Kibera akaharibu mali. Mpaka kanisa imechomeka, mosiki imechomeka, biashara ya wananchi imechomeka. Maduka ya wananchi imechomeka. Yeye anasimama kutoa press briefing, ile kitu anazungumzia peke yake ni shamba la Northland, eti hiyo peke yake ndiyo imechomeka. Amesahau ile maandamano alileta Kibera, mahali imefanya nini? Imeharibika. Sasa ni wananchi gani anahudumia? Ni wananchi gani anashughulikia? Hilo ni jambo mbaya sana amefanya. Ni jambo mbaya sana amefanya. Kama mtu unashughulikia wananchi kwa jumla, hata mwananchi wa kawaida ako na haki ya kushughulikiwa. Haya ni mali imeharibiwa. Mali ni mali, haijalishi ni mali kiasi gani, bora ni mali. Hata masikini ako na mali yake, kiwango chake. Uwezi ukasema eti huyu ako na mali kidogo, hatuna haja na yeye. Huyu ako na mali kubwa. Huyu sasa ndio tunashughulikia. Hapana, kama mnafuatilia ile uharibifu imefanyika Kenya mzima, Fuatilia mali yote ya maskini na tajiri. Wacha kutupepa, wacha kutuchezea bwana. Shughulikia mwananchi wa hali yote. Mwananchi wa kawaida, matajiri. Shughulikia wote kwa jumla bwana. Wacha kutupima bwana. Mali kama imeharibiwa, mali imeharibiwa yote. Hapana bwana.